Karibuni sana, karibuni sana. Mambo?
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni sana. Habari, habari.
Asante, habari? Salama.
Karibuni sana hapa dukani kwetu tunapata nguo za jinsia zote, nguo za kike, za kiume, za wakubwa, watoto.
Hata mimi naona.
Ya viatu tunavyo vya aina zote. Karibuni sana ndugu. Karibuni sana.
Asa mimi nilikuwa nataka nguo za dogo hapa.
Zipo mamangu, zipo ya. Kuna design kama hizi hapa. Ya.
Ah, mama alafu nzuri.
Sasa je? Na hii rangi yake atang'aa, atang'aa.
Ya, inaendana na rangi yake kabisa.
Oh.
Ya.
Alafu mama na inaonekana nzuri.
Na rangi yako mwanangu utapendeza sana.
Pendeza mdogo wangu.
Kwa hiyo hizo bei gani hizo?
Ah, mama yangu bei simple tu mbona.
We.
Hii hapa. Hii hapa juu, hii utanipa shilingi 20,000 tu. Mtoto apendeze kwanza, mtoto apendeze ang'ae. Shika hivi mdogo wangu. Hii ya kwako kabisa sasa. Hiyo utanipa 20,000 na hii suruali. Jumla ya nguo zote hizo utanipa shilingi 40,000 tu hii kidogo. Mtoto akapendeze.
Ah, kaka 40,000 ndefu, nipunguzie kidogo.
Nisikubane sana. Ai si dada yangu, yani mbona ndo bei ambayo tunalangulia mzigo. Yaani mimi faida yangu ni ndogo sana humu ndani.
Ah, hamna kaka, nakuungishaga vitu vingi, yani 40,000 kweli hata nisipate hela kununua kuku hapo barabarani kwa ajili ya
Haya basi nakupunguzia angalau wangu apate taa soda hii hapa na kutolea 5,000, utanipa 35,000.
bado kakaangu. Angalau sasa nauli ninunue kuku hapo hata sikukuu kakaangu.
Sasa fanya hivi, nipe 30,000. Shika mdogo wangu. 30,000.
Hiki anko.
Haya bwana.
Ah, hiki ni.
Pia hapa.
Ah, okay, shukrani sana. Shukrani.
Haya.
Mama. Alafu anko wewe unamnunulia nguo gani? Mnunue ile pale ndo nzuri.
Anko wako nitamnunulia siku nyingine. Leo na hela kununulia wewe tu.
Kwa anko mnunulie.
Anko. Ah, tutamnunulia tu siku nyingine.
Yeah.
Unamcheka nani mjinga? Basi bora msingeniambia nisingekuja. Nikunisumbua sumbua, nimetoka kule kote, najua na mimi nakuja kununua nguo.
Mama, muone kashika shati.
We Steve, hebu weka hilo shati la watu, hatujalinunua bado. Si nimekwambia leo namnunulia tu sele. Mbona sio muelewa wewe? Weka shati la watu, tutakununulia siku nyingine.
Niweke ya nini chini? Sawa, nyeusi mnajifanya wajanja sawa. Sawa, muuzaji tunawaona. Nyie jifanyeni wajanja hivyo hivyo. Wamenitoa kule pembele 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 huko afuata hata nguo kunipa hata moja hawataki eti kweli. Sawa. Sawa, wewe si una hela unajifanya tu nakapenda hako unaona mimi mjinga sawa.
I say, hii shati haijalipiwa hii. Iweke shati hapo hivi.
Nimekuheshimu nimeingia bila kupata viatu alafu kumbe nawe unaongea upumbavu.
Huyu simpo naye?
Tupo naye.
Sasa I say, haheshimu biashara za watu bwana. Sasa nguo zenu hizi hapa. Karibuni sana, karibuni sana. Yeah. Karibuni sana.
Yaani mmenitoa huko nasumbuka sumbuka na kuja mwenye hapo saizi eti kumbe hamninunulii mimi kweli. Mimi sipendi masuala haya, nimekuja kunitamanisha. Kwanza nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja kufanya nini?
Hivi wewe matatizo gani huyu?
Na matatizo gani wewe unaingilia kwenye vitu?
Mungu wangu.
Kaka mzoee tu huyu.
Ah, karibuni sana dukani kwetu.
Asante.
Unaona walivyo na ujinga. Ndio maana jana lilikuwa linanuka moyo.
Bye.
Kwa heri, asante.
Haya, sawa. Haya.
Twende.
Sasa ndo unanishika unanisukuma mbele, tangulieni mbele viboyongo wakubwa nyinyi. Umeona muuzaji? Wewe muuzaji?
I say, bro. Bro.
Saizi muuza duka.
Acha ujinga, unanisalimia wakati nimetoka hapa sasa hivi. Nini shida?
Yaani walichonifanyia wale ndugu zangu wale, afu walipokuwa na kusema wewe vibaya, hata usingefurahia. Yaani mimi na wewe. Sasa mimi ndo wameniona eti mimi mjinga sana, wamenitoa nyumbani wamenileta huku. Alafu wanakuja eti wananunua nguo wenyewe wanaondoka, sio kwamba pale hela hawana, wanazo nyingi. Nimeacha tu kuwaibia kwa sababu tabia mbaya mimi sina. Alafu eti na wewe wanakuja na kusema eti pale eti ulikuwa unawaambia kwamba mimi nisinunuliwe nguo. Eti umenisema kwa ubaya. Umeona watu walivyo na rombano kusema hadi wewe vibaya. Nikamwambia mbona yule jamaa ana roho nzuri, sio mtu wa kufanya vitu hivyo. Akang'ang'ania tu eti oh. Eti oh, unachokikataa kitu gani? Wakati mtu anaonekana hata kwa sura pale. Wamesema maneno mengi, sema tu nikasema mimi sikuambia kama nakuja kukuambia. Hii nimekuibia siri. Sasa mimi nilichokuwa naomba ni kitu kimoja. Waache tu na roho mbaya yao kiukweli. Mimi nilikuwa naomba hii shati kwa sababu nimelipenda, nilikuwa naomba uliniazime. Hapo kila siku nitakuwa nakuletea 1000 moja. Juzi mimi nilikuwa nyumbani pale hivi naaminika mtaani wametupa mali kibao hivi. Nikazisimamia mimi, walivikuta kama vilivyokuwa, si vya mamilioni 20, 30, mimi sijui, sikuwa na tamaa. Ile shati si ulimesema na 20,000, si 25,000. Mimi nitakuletea, nitakuwa nakuletea hata 1000 moja. Angalia napotoka jasho, ameniuzi kweli. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama unaweza ukaniamini, mimi nitakuwa unifanyie hivyo afu nitakuwa nakuletea. Mbona niangalia vipi, unasemaje kuhusu ombi langu?
Acha ujinga wewe.
Nyoko, eti unanipiga kibao, labda wewe unashinda hapa hapa dukani. Ndio maana bibi yako mchawi.